Habari za wakati huu mtazamaji wa Usalama TV. Ni wasaa mwingine tena tunapokutana katika kipindi cha JUANAMI, kipindi ambacho kimekuwa kikikuletea masuala mbalimbali kuhusiana na Jeshi la Polisi Tanzania. JUANAMI leo nitakuletea namna ya uwasilishaji wa malalamiko kwa Jeshi la Polisi Tanzania. Na studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni. Kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako, mrakibu mwandamizi wa polisi Christina Mponji. Tafadhali usiondoke, tuwe wote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Na mtazamaji wa Usalama TV, kama nilivyokufahamisha awali kwamba leo studioni nitakuwa na wageni kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Na wageni wangu si wengine bali nitakuwa na afande naibu kamishina wa polisi David Misime ambaye ni msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Afande, karibu sana.
Asante sana.
Sambamba naye nitakuwa na mrakibu wa polisi Manase Shija Doto kutoka kitengo cha mrejesho kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Basi sote kwa pamoja, kama nilivyokufahamisha awali, tutaenda kujadiliana kwa lengo la kukujuza wewe mtazamaji namna ya kupata mrejesho wa utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Na kwa kuanza kipindi chetu, pengine afande Misime, ungeweza kutufahamisha ni namna gani Jeshi la Polisi linavyoshughulikia malalamiko?
Asante sana. Kwanza ni washukuru Usalama TV kwa kunikaribisha kwenye studio zenu ili tuweze kuwapa wananchi elimu kuhusiana na namna jeshi la polisi linapoweza kupata mrejesho kutokana na utekelezaji wa majukumu yake.
Asante sana na karibu sana.
Asante sana. Kwa kuanza, ningeanza kusema kwamba jeshi la polisi kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa sheria limepewa majukumu ya kulinda maisha ya watu na mali zao, lakini pia limepewa jukumu la kupeleleza kesi, kukamata wahalifu na kuandaa, kusanya ushahidi na kuandaa jalada kupeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya kusoma jalada na kuona kama lina ushahidi wa kutosha, basi waweze kufikisha mtuhumiwa mahakamani. Lakini sambamba na hilo, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunashirikiana na jamii katika kubaini na kuzuia uhalifu, lakini pia tunasimamia sheria. Sasa hii ni huduma ambayo tumepewa kwa mujibu wa sheria kutoa kwa wananchi na wadau mbalimbali, wakiwepo hata wageni ambao wanafika nchini mwetu. Sasa katika kutekeleza majukumu hayo, unajua huduma unavyoitoa, kuna wakati unakuta huduma hiyo imetekelezwa ipasavyo na wananchi wakaridhika, au mdau yoyote akaridhika na huduma ambayo imetolewa. Lakini pia kuna ambao wanaweza wakafikia mahali wakaona kwamba huduma niliyopewa sikuridhika nayo, na kwa hiyo anakuwa na malalamiko kwamba sikupewa haki yangu inavyopaswa kulingana na sheria za nchi.
Na hapo ndipo malalamiko yanapoanza
Na hapo malalamiko yanapoanza, pale anapotendewa, anapoona kwamba ametendewa ndivyo sivyo, au labda kesi yake ya kushughulikiwa inavyopaswa, kwa hiyo sasa anaanza kulalamika.
kulalamika.
Sasa malalamiko sasa ni moja ya mrejesho wa huduma ambayo jeshi la polisi linatoa. Lakini malalamiko kama tunavyoyasema mwanzoni, watu walikuwa wamezoea kwamba kuna kitengo cha malalamiko ndani ya jeshi la polisi ambayo alikuwa anapokea tu malalamiko. Lakini ukiangalia wananchi wengi sio kwamba wanaleta tu malalamiko, kuna ambao wanapongezi pale ambapo watendaji wa jeshi la polisi wamefanya kazi yao vizuri, watu wanapongeza. Lakini kuna watu ambao wana maoni mbalimbali, kwa sababu swala la kulinda maisha ya watu na mali zao, lakini kubaini na kuzuia uhalifu linahitaji ushirikiano wa wananchi wote kwa pamoja. Sasa kuna wananchi ambao wana maoni, wana mapendekezo ambao wanapenda kuyafikisha ndani ya jeshi la polisi. Ni moja ya mrejesho wa utekelezaji wa majukumu.
Ndio.
Sasa baada ya serikali kuona kwamba wigo wa dawati ambalo lilikuwa linajulikana kama dawati la malalamiko, tumewafinya wananchi kutokutoa mrejesho unaostahili ili jukumu la kubaini na kuzuia uhalifu liweze kufanyika kwa kiwango kinachotakiwa.
Takiwa.
Lakini vile vile ili wananchi waweze kupata huduma inayostahili, serikali sasa ikaamua ikapanua wigo wa hili dawati, ndio likawa linaitwa mrejesho, ambalo sasa utakuta kuna mambo ya malalamiko, kupokea malalamiko, kupokea maoni, kupokea pongezi, kupokea ushauri, kuuliza jambo fulani, ufafanuzi wa jambo fulani.
Aha.
Ndio sasa serikali ikaelekeza lazima kila taasisi ya serikali sasa iwe na kitu kinachoitwa mrejesho, ambayo wananchi wanaweza kufikisha hayo niliyoyataja kwa njia mbalimbali. Na
Okay, kwa hiyo samani ya Afande Misime, kwa maana hiyo lili dawati tuseme ama kitengo cha mrejesho ndio kile ambacho zamani kilikuwa kikiitwa kitengo cha malalamiko ama dawati la malalamiko ndani ya jeshi la polisi.
cha malalamiko ndani ya jeshi la polisi.
Sawa.
Na hii mrejesho au kama ilivyokuwa kitengo cha malalamiko iko katika ngazi zote za jeshi la polisi, kuanzia ngazi ya kituo, ngazi ya wilaya. Kwa mfano mtu hakuridhika na huduma iliyotolewa na ana malalamiko au ana maoni, ana pongezi anayotaka kutoa, akiona hataki kuwasilisha labda kwa mkuu wa kituo, anaweza kaenda kwa mkuu wa upelelezi wa wilaya au mkuu wa polisi wa wilaya. Akiona hapo hapastahili, anaweza akaenda kwa mkuu au kamanda wa polisi wa mkoa. Na kama hakuridhika na ngazi hizi za kituo, wilaya na mkoa, anaweza sasa akafikisha makao makuu kwa mkuu wa jeshi la polisi, ambapo anakuta kuna kitengo cha mrejesho ambacho kinafanya kazi. Kwa hiyo wananchi watambue kwamba kulingana na jinsi ya maelekezo ya serikali, dawati hili la mrejesho lipo kuanzia ngazi ya kituo, wilaya, mkoa na makao makuu. Ndizo kitengo ambacho mwananchi anaweza akaleta mrejesho moja kwa njia ya malalamiko, kwa njia ya maoni, mapendekezo, pongezi na kadhalika, au kwa mfano kuuliza jambo fulani au kutoa taarifa, kwa sababu pia kuna njia ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Pongezi.
Ni njia mojawapo ya kupata mrejesho kwa wananchi, kwamba kwa mfano tunavyoendeleza hii falsafa ya polisi jamii, tunavyotoa elimu kwa wananchi mbalimbali kwamba watusaidie kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, basi anaweza akapiga simu akatoa taarifa. Ni njia mojawapo ya kupokea mrejesho. Kwa hiyo sasa hii kuwa na hili dawati na jinsi serikali ilivyosisitiza imekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu tunapata mrejesho ule ambao unatupa picha kwamba utendaji kazi wetu ukoje.
Ukoje?
Aidha umelalamikiwa, aidha umepongezwa, aidha umepewa maoni au wamependekeza kwamba hebu rekebisheni hiki na hiki na hiki, basi tutatenda au tutafanya kwa ushirikiano zaidi, au wanatoa taarifa ya uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo kwa ujumla ndivyo tunavyo jeshi la polisi linavyoweza kupata mrejesho wa utekelezaji wa majukumu yake.
Sawa. Na kwa upande wa uwasilishaji huu wa malalamiko ama mrejesho, ni jeshi ni lazima tu labda vituoni au hata maeneo mengine ya jeshi la polisi, nikiwa namaanisha labda trafiki, pengine mtu amefanyiwa ndivyo sivyo barabarani, maana kuna baadhi ya wananchi wanafikiri kwamba labda wale kikosi cha usalama barabarani pengine wana namna yao ushughulikiaji, lakini vituoni kuna namna yao ya ushughulikiaji. Je, wowote atakayekuwa anahitaji kuleta mrejesho unaohusiana na yeyote anaruhusiwa ama ni vituoni tu?
Ni vituoni kama nilivyosema, au kwa mkuu wa polisi wa wilaya au kwa mkuu wa kamanda wa polisi wa mkoa, au kufikisha kwa makao makuu ya polisi, kwa maana kwa mkuu wa polisi Tanzania, kwa maana ya afande IGP. Kwa hiyo ndio njia ambazo zinaweza akatumia hiyo njia. Sio lazima, kwa sababu kama mtu tuseme ulivyozungumzia traffic, kwamba mwananchi ameona kutendewa vizuri na trafiki au askari trafiki, kuna mkuu wake wa kituo cha trafiki eneo husika, Lakini kuna kamanda au mkuu wa polisi wa wilaya wa eneo husika, kuna mkuu wa trafiki wa eneo husika kwa ngazi ya kituo, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, anaweza kafika kule, lakini sio mpaka kwamba ni lazima apitie njia. Anaweza kaenda kwa mkuu wa kituo cha polisi ambaye hahusiki na trafiki na akawasiliana, kwa sababu ni jeshi la polisi hilo hilo, na akafikisha malalamiko yake au pongezi zake na zikafika kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mtu asije akafikiria kwa vile tu ni trafiki au labda huu ni askari wa upelelezi wa makosa ya jinai, kwa maana wanaoita wa CID, kwamba lazima nifanye tu hivi. Wewe unaona, angalia kile ambacho ni rahisi kwako kufika, ni eneo gani rahisi wewe kufika na kuwasilisha kile ambacho unakiona kwamba ninawiwa kukiwasilisha ndani ya jeshi la polisi ili kifanyiwe kazi. Kwa hiyo ziko ofisi nyingi ndani ya jeshi la polisi. Kama nilivyosema, yuko mkuu wa kituo wa trafiki DTO, wanaoita DTO, mkuu wa polisi wa trafiki mkoa, lakini kama nilivyosema mkuu wa kituo cha polisi, wengine wanasema central au kituo kikuu na vituo vingine, lakini yuko mkuu wa polisi wilaya, yuko kamanda wa polisi wa mkoa, unakuja hadi ngazi ya makao makuu.
Mkoa.
Ngazi ya makao makuu pia kuna hilo dawati la rejesho, na zipo njia ambazo mtu anaweza akatumia kuwasilisha malalamiko.
Malalamiko.
Sio lazima aende yeye moja kwa moja, kwa sababu wakati mwingine mtu yuko kijijini apande gari labda mpaka aende sehemu fulani. Kuna njia ambazo nafikiri mbeleni tutazieleza, ni njia gani ambazo mtu anaweza akazitumia kupeleka malalamiko yake, maoni yake, mapendekezo yake, pongezi zake, akapeleka taarifa yake.
Ndio. Asante. Sasa hapo kwenye njia zipi mwananchi anaweza akazitumia kuwasilisha malalamiko yake? Pengine tungeweza kuzifahamu moja baada ya moja, ziko njia ngapi na anaweza kufanya nini ili malalamiko yake yaweze kufika pale yanapotakiwa. Doto.
Asante sana. Ziko njia nyingi kama vile ambavyo afande amedokeza kwamba njia mojawapo ambayo mwananchi ataweza kuwasilisha huo mrejesho kutokana na huduma aliyopewa au aliyotarajiwa lakini hakuipata katika kiwango alichotarajia. Njia ya kwanza ni ya yeye kufika ana kwa ana kuwasilisha huo mrejesho wake, iwe ni katika kutaka kuuliza au kupongeza au kulalamika, aende yeye mwenyewe ana kwa ana. Anaweza kamfuata hata yule muhusika, kaambia kwa kweli afande, labda mfano kama uliuliza mfano wa usalama barabarani, naweza kwa kweli afande, pale ulivyo nani, sikuelewa kosa langu lilikuwa ni nini, ili apate mrejesho kwamba amesimamishwa, lakini pengine kufafanuliwa kwamba kosa lako ni lipi au kwa nini amesimamishwa, pengine akaambia bwana kuna msafara au njia ni mbovu. Kwa hiyo akishaelewa mwananchi atakuwa na amani moyoni mwake. Hiyo ni njia ana kwa ana, au anaenda kwenda kituo cha polisi ambacho kiko karibu na ile jambo lililotokea au ile huduma iliyotarajiwa. Yaani njia ya kwanza ni ya yeye kwenda ana kwa ana, akienda anatembea, anaongea kwa mdomo, kwa kujieleza. Hiyo ni njia ya kwanza.
Hapo kwenye ana kwa ana, akifika anamuona nani? Kwa mfano tuseme kituoni, akifika pale kituo cha polisi amefanyiwa, mimi nimeenda Central Polisi, tumezoea kuita Central au kituo kikuu, nimefanyiwa pale, kuna askari naona hajanitendea sawa sawa, nataka kuwasilisha malalamiko yangu ana kwa ana, nimuone nani pale kituoni?
Asante sana. Pale kituo cha polisi kwanza kuna wale wanaopokea, pengine kama ulivyoeleza kwamba hakuridhishwa labda walivyompokea pale. Kuna ngazi nyingine kwamba wale sio kwamba wao ndio wa mwisho pale. Kuna mkuu wa kituo. Yaani wale wanapokuwepo lile dawati lile la kupokea hoja mbalimbali wapo pale, lakini kuna mkuu wao wa kituo. Kwa hiyo akinaweza kafika pale, samahani, nilikuja hapa 1 2 3, lakini naomba nikamuone mkuu wa kituo. Hata akiombea sijaridhishwa na jinsi mlivyonijibu, ni wajibu wa hawa askari kumuunganisha na huyu mkuu wa kituo kwamba huyu mtu anataka kamuone ni mkuu wa kituo, ni haki yake, maana mkuu wa kituo yuko pale kwa ajili ya kuhudumia hawa wananchi walioko pale. Kwa hiyo anaweza kamuona mkuu wa kituo, pengine anaweza kamuona huyu mkuu wa kituo naye akaona kwamba hajaridhishwa, ana haki ya kumwambia kwamba nataka nikamuone mkuu wa polisi wa wilaya. Kwa hiyo akifika ile eneo la mapokezi asiporidhishwa, anatafuta kumuona kiongozi wao la ambaye ataweza kumuelezea ile mrejesho anaotoa au lile lalamiko lake au lile ulizo lake au pongezi zake anazotoa.
Au pongezi zake.
Anaweza kusema nikiwapongeza tu hawa wakubwa wao hataweza kujua. Kwa hiyo lile alionalo anaweza akamuona mkuu wao. Asante.
Njia nyingine?
Kuna njia nyingine ambayo ukifika pale kituo cha polisi chochote, kwamba njia nyingine ni kuandika barua.
Kwamba anasema pengine mimi kujieleza hapa, haya naeleza, mtu anaweza akasahau au asielewe yote. Akasema mimi nataka niandike, anaweza akatumia njia ya kuandika barua kwamba katika kila kituo cha polisi pale mapokezi kuna sanduku la posta limeainishwa pale la kila kituo au la kila wilaya au la kila mkoa. Kwa hiyo hayo ni njia mojawapo ya mwananchi kuweza kuwasilisha mrejesho wake, uwe katika maulizo au katika malalamiko au hata katika kupongeza. Anaweza akatumia kuandika barua akaweka katika njia ambazo zinawezesha hiyo barua kuweza kufikia kile kituo cha polisi. Hiyo nayo ni njia mojawapo ya kuweza kufikisha huu mrejesho kwa jeshi la polisi. Lakini kuna njia nyingine vile vile kama afande alivyoweza kudokeza kwamba mwananchi yuko mbali, pengine alitendewa lile jambo akiwa na safiri, lakini anaona nikinyamaza tu haitakuwa vizuri, bora niliseme. Anaweza akatumia kupiga simu. Akapiga simu katika vile vituo vya polisi, kuna namba za simu za viongozi. Labda kupitia kipindi hiki au tunavyokuwa tunaelimishana hapa, ni wananchi waweze kuelewa tu kwamba zile namba zilizowekwa pale katika kituo cha polisi zimewekwa kwamba sio mapambo, ni kwa ajili mwananchi aweze kuzichukua. Kama mimi ni mkazi wa hapa Dodoma, basi zile namba za Dodoma ni muhimu nikawa nazo, kwamba kuna namba ya mkuu wa kituo ya simu, kuna namba ya mkuu wa upelelezi, kuna namba ya kamanda wa mkoa, mpaka ya mkuu wa jeshi la polisi.
Ni zile namba ambazo zimewekwa pale CRO, tumezoea kupaita CRO, ambazo zinakuwa kwenye ubao mweusi zina maandishi meupe, si ndio hizo?
Naam, sahihi kabisa, ndio hizo hizo, kwamba hiyo ni njia mojawapo ya kupiga simu. Lakini pengine ameweza kupiga simu katika kile kituo, hakuweza pengine kupata ufumbuzi. Ile namba ya juu kabisa ni ya mkuu wa jeshi la polisi. Ile namba ni muhimu sana kwa mwananchi popote alipo akawa nayo hiyo namba. Kwa sababu kama ataona jambo lake pengine halikushughulikiwa pale, au alikuwa na safiri, pengine mfano nikitolea alikuwa labda yuko mkoa wa Manyara lakini amehama kule, lakini sasa kinaweza kiwapelekea kule sio rahisi. Lakini akimjulisha mkuu wa jeshi la polisi ambaye yeye kokota anaweza kuwapa maelekezo, anaweza akapiga hii namba ya mkuu wa jeshi la polisi ambayo itapokelewa kwenye kituo kinaitwa huduma kwa wateja. Njia nyingine ni kupitia tovuti ambapo mwananchi anaweza akaingia kwa kuandika www.emrejesho.gov.go.tz. Akiingia kwenye tovuti hiyo itafungua ukurasa ambapo mwananchi ataona wizara zote zilizopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mrejesho wake unahusu jeshi la polisi, anajua kabisa jeshi la polisi liko Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo atachagua Wizara ya Mambo ya Ndani. Akishachagua pale itafunguka. Ikifunguka pale itafungua tena zile taasisi zilizo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Ataona jeshi la polisi, jeshi la magereza, uhamiaji, zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo yeye atachagua jeshi la polisi. Akishachagua pale itafungua ukurasa, itamuuliza kwamba ni lalamiko, ni pendekezo, ni uulizo au ni pongezi. Kwa hiyo atachagua kile, ule mfumo utaweza kumuongoza yeye. Kwa hiyo utamuendelea kumpa maelekezo na anaweza akawasilisha pale, na vile vile kupitia huo mfumo huo anaweza siku nyingine akaja kufuatilia. Kama amewasilisha leo, huwa inampatia namba, naambia nani mrejesho wako ni namba fulani. Kama akija siku nyingine kuweza kufuatilia, akiingia pale na inamuuliza kwamba unaweka lalamiko jipya au unafuatilia. Kama anafuatilia, itamwomba ile namba aliyowasilisha mwanzo aliyopewa. Kwa hiyo akiingiza ile namba itampa taarifa kwamba mrejesho wako uko hatua fulani au umefikia hatua fulani. Lakini ukiacha ya tovuti, mwananchi kupitia simu janja ambayo ni simu hizi, anaweza akaingia pale tunasema Play Store, akapakua akaandika tu e-mrejesho. Akishaandika e-mrejesho itamletea ukurasa kama huu uliopo kwenye tovuti ambayo mtu anaweza akaupata kwenye kompyuta. Kwa hiyo kama mtu hana kompyuta anaweza akatumia simu yake, simu janja, lakini atapakua ule mfumo wa e-mrejesho ambao nao utakuwa na mwongozo vile vile. Lakini vile vile kwa mwananchi ambaye hana simu janja, hana kompyuta, ana simu hii ya kawaida tu maarufu tunaita kitochi.
Kitochi.
Hapo anaweza akatumia msimbo ambao utamuelekeza kuweza kufika kuwasilisha mrejesho wake. Na msimbo huo atabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya leli, atabonyeza OK. Akishabonyeza OK,
Itamletea orodha ya vitu vingi, lakini atapaswa kuchagua namba 9. Ikishamletea namba 9.
itamletea orodha ya vitu vingine, atachagua namba 2. Namba 2 atakayochagua itampa tena orodha ya vitu vingine, na hapo atachagua namba 2. Akishafika hiyo namba 2, na yeye ataanza kumuongoza tu sasa kuweza kuwasilisha, iwe ni lalamiko, ni pongezi, ni ulizo.
Kwa hiyo kupitia hizi njia kwenye tovuti hizi zote zinahusika katika kuwasilisha mrejesho. Kwa hiyo hizi ndio njia tunazozitumia, mwananchi anaweza akazitumia kuweza kuwasilisha mrejesho wake.
Asante sana kwa kuweza kufahamu njia hizi ambazo ya kwanza umesema ni njia ya ana kwa ana, kwamba mwananchi anaweza akafika eneo husika akatoa mrejesho wake, iwe ni malalamiko ama ni pongezi na kadhalika.
Naam. Sahihi kabisa.
Lakini ya pili kwa njia ya barua, kwamba anaweza akaandika barua kupitia sanduku ya posta ambazo zinakuwepo kwenye vituo vya polisi pia, sawa sawa.
Sahihi. Ndio.
Lakini ya tatu ni kupiga simu, ambapo hapa umeweza kutaja namba ziko mbili.
Ndio.
Kuna namba ile ya afande mkuu wa jeshi la polisi ambayo umesema ni 0699 998899, na namba ya pili mtaalamu wetu hapa amesema hii inaenda moja kwa moja kwenye kitengo hiki cha mrejesho makao makuu ya polisi ambayo ni namba 0739 92 2068.
Ndio.
Lakini njia ya nne ni sanduku la maoni ambalo lipo kwenye vituo vyote vya polisi, na njia ya tano ni tovuti ambayo umesema ni
Naam. TZ.
www.emrejesho.gov.go.tz, ambapo hapo unaweza kufata maelekezo kuingia humu ndani ukachagua wizara ya mambo ya ndani na kama jinsi alivyosema. Lakini kwenye hiyo hiyo tovuti unaweza kutumia pia simu, kwa simu janja unaweza ukapata.
Ni sahihi kabisa.
Lakini kuna mwenye kitochi pia naye anaweza kutumia msimbo ambao amesema anaenda kwa nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha unaminya okay, utaendelea na maelekezo yatakavyokuwa yanakuja.
Naam.
Basi mtazamaji wa Usalama TV, mimi pamoja na wageni wangu hapa naendelea kukushukuru kwa kuendelea kuwa nasi, na kumbuka kwamba leo tunazungumzia namna ya kupata mrejesho wa utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, tuweze kupata kutoka kwa msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Kama mnavyofahamu kwamba yeye amekuwa ni kiungo kati ya wananchi lakini na Jeshi la Polisi Tanzania. Ni vitu gani angependa kuwafahamisha wananchi ama kuambia wananchi kuhusiana na haya masuala ya kuleta malalamiko kwa Jeshi la Polisi ama kuleta mrejesho kwa Jeshi la Polisi?
Asante sana. Ningependa tu kuwaambia watazamaji na wananchi wote kwa ujumla na wadau wengine kwamba kama mlivyotusikia tukieleza toka mwanzo, mnaona jinsi serikali ilivyoboresha namna ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa ufanisi na kwa wakati. Ni namna gani taasisi inaweza kupata mrejesho kutokana na huduma ambayo inatoa kwa wananchi. Tunawaomba mfuatilie jinsi tulivyowasimulia namna ya kuwasilisha mrejesho wenu kulingana na huduma ambayo mnapokea kutoka Jeshi la Polisi. Ameeleza mrakibu wa polisi hapo Manase njia zile ambazo mnaweza mkazitumia. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuwa tu muwazi. Kama ukuridhika na huduma, njia zipo za kuwasilisha aidha malalamiko. Kama umeridhika, pongezi. Kama unataka jambo lirekebishwe, maoni au mapendekezo unaweza ukawasilisha. Kama unataka kutoa taarifa, namba za simu umepewa, lakini pia tovuti umeelekezwa unaendaje kuifikia. Kwa hiyo wewe mwananchi usisumbuke, usiwe na kinyongo, usife na tai shingoni, wasema vijana mtaani. Njia zipo, serikali imeshakurahisishia. Tupe mrejesho wako, na sisi jeshi la polisi tutaushughulikia mrejesho wako, na wewe utaridhika na huduma inayotolewa na Jeshi la Polisi Tanzania.
Asante sana basi mtazamaji wa Usalama TV, na kufikia hapo tunahitimisha kipindi chetu cha leo. Kumbuka hiki ni kipindi cha JUANAMI, na leo mimi pamoja na wageni wangu hapa studio tumejadiliana kuhusiana na namna ya kupata mrejesho utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi. Na studioni sikuwa peke yangu, nilikuwa na afande David Alphonse Misime, naibu kamishna wa polisi ambaye yeye ni msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Lakini sambamba naye nilikuwa na mrakibu wa polisi Manase Shija Doto ambaye Yeye anatoka kitengo cha mrejesho makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Bila shaka tumeweza kukujuza mengi kuhusiana na namna unavyoweza kuwasilisha mrejesho wako kwa Jeshi la Polisi Tanzania, hasa ukizingatia zile njia ambazo umepatiwa kwamba namna gani unaweza kufanya ili kuwasilisha mrejesho wako. Lakini mwisho amehitimisha afande msemaji wa Jeshi la Polisi kwamba usiogope, fikisha mrejesho wako kwa Jeshi la Polisi Tanzania na zitashughulikiwa kadiri wewe ulivyokuwa unapenda yaweze kushughulikiwa. Na kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Nyuma ya kamera nilikuwa na wataalamu mbalimbali akiwemo mkaguzi wa polisi Alexander Nestor Mpeka, koplo wa polisi Jeremia Agostino Mbuge, Constable wa polisi Gift Mbando, sambamba naye Constable wa polisi Alfred Mwandanji. Mimi ni mtangazaji wako mrakibu mwandamizi wa polisi Christina Mponji. Hadi kipindi kijacho, tafadhali tuendelee kuwa pamoja.